Zaka, inathibitisha kwamba ukiwa msemaji wa timu basi lazima uvae timu. Kwa amevaa hata mwalimu akisema ingia na wewe upashe, unaweza ukaingia tu.
Lakini hapa siko rasmi kwa kupasha. Hivyo nilivyovaa hii sio za kupashia, hizi ni kwa ajili ya staff.
Hauko rasmi.
Hizi kwa ajili ya staff. Siku ikitaka kupasha nitakuja nivaa za kupashia kabisa.
Unapashaga au ndo mpaka uamue?
Ukijua kuvua, ukiwa unauza samaki lazima ujue majina yake. Yaani huwezi kuwa unauza samaki afu ujue majina ya samaki. Ukiwa kondakta daladala jua vituo. Huwezi kuwa kondakta daladala afu ujue vituo. Sasa mimi nitakuja kwenye mpira afu siujui kuupiga mpira bwana. Tafadhali bwana. Hapa mambo yote yamelala bwana.
Mapinduzi Cup mna alama 4, mnakwenda kucheza mchezo wenu wa mwisho hapo kesho. Maandalizi yenu kama uongozi yako namna gani? Alama 4 ni kama mna nafasi kubwa ya kwenda hatua ya robo finali.
Kubwa sana. Nafasi ni kubwa sana. Kwa hizo alama 4 tu. Nafasi ni kubwa sana kwa sababu kupata timu mbili zitakazokuwa nafasi ya tatu ambazo zitavuka alama 4 ni nadra sana. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sisi tumeshaingia robo finali. Lakini lazima tuingie kupitia mchezo, sio kupitia hesabu za vidole. So kesho inshallah tutaenda uwanjani kuhakikisha tunatengeneza mazingira ya kwenda hatua inayofuata. Sare tunatutosha. Tutakwenda kuitafuta hiyo nafasi, ikiwa kwa sare, ikiwa kwa kushinda sio mbaya, kwa sababu cha msingi ni mwisho unakwenda hatua inayofuata, na sisi tunataka kufanya hivyo. Kama uongozi umeshafanya vya kutosha, kilichobakia ni kwa benchi la ufundi kama hapa wanakamilisha mipango yao, halafu wachezaji wamalizie kazi.
Sasa tuambie namna ambavyo mnawachukulia Vitalo ya Burundi. Ni mchezo wa Kombe la Mapinduzi, lakini tunaweza tukautafsiri kama mchezo wa kimataifa.
Ya, ni mchezo wa kimataifa na Kombe la Mapinduzi la mwaka huu ni la kimataifa. Linapata ile hadhi ya kuitwa Kombe la Dunia la Zanzibar, linakamilika kupitia hapa kwa sababu timu za kutoka sehemu nyingine duniani zaidi ya Tanzania zinakuja. Vitalo ni timu nzuri, ni timu kubwa ya kihistoria. Unafahamu vijana wa sasa kidogo wanaweza wasijue jue, lakini ni timu ambayo imekuwepo muda mrefu sana. Vitalo tumekutana nayo katika mashindano haya ya CECAFA na nini, miaka mingi imekuwa ikishiriki miaka na mikaka. So tunaheshimu hilo, wanacheza mpira mzuri sana. Na hata ukiangalia katika mechi zao zilizopita, wametoa sare mechi zote, lakini kwa kiwango kizuri. Kwa hiyo lazima na sisi tucheze vizuri kuhakikisha kwamba hatudhuriki nao.
Tunaamini kwamba mnatumia mashindano haya Kombe la Mapinduzi kuhakikisha kwamba pamoja na kushindania kombe, lakini pia kuitengeneza timu kwa ajili ya kuhakikisha kwenye mashindano yanayofuata kwa maana ya Premier League, Azam Sports Federation Cup inaendelea kuwa imara. Pengine kuna tathmini yoyote ya muda mchache kwenye hizi mechi mbili ambazo tayari mmeshacheza, mnaiona kweli timu imejengeka kwenye mashindano haya?
Hapana, si kwanza hatuyatumia mashindano kwa ajili ya mashindano mengine. Haya mashindano tunayatumia haya mashindano kwa ajili ya mashindano haya ya kihistoria.
Kama bingwa mtetezi
Na kama maandalizi ya kwenye ligi au mashindano yanayokuja Azam Sports Federation Cup, baada ya mashindano tutabaki Zanzibar. Sisi tutakuwa na kambi hapa kama ya wiki mbili hivi baadaye. Sasa hiyo kambi ndio itakuwa kwa ajili ya maandalizi ya mashindano mengine. Lakini haya yana project yake na ndio tunayoifanya. Tathmini ni kwamba hatuendi vibaya sana. Lakini kama unaelewa Zanzibar kidogo hali ya hewa sio sana Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna joto, hapa kuna joto, lakini joto hapa kidogo limezidi. Kwa hiyo kidogo imetuathiri. Tumekuja hapa wachezaji wetu walikuwa wagonjwa. Wengi sana walikuwa wanaumwa. Tumecheza ile mechi za mbili za kwanza, wengi walikuwa hawajisikii vizuri. Wengine walikuwa wametoka tu nyumbani kuja kwenye mechi. Kuna wachezaji ambao tangu tumetoka Kagera walikuwa na ruhusa ya kufanya shughuli zingine, wengine walikuwa na matatizo ya kifamilia na nini. Lakini ruhusa yao ilivyoisha walikuja moja kwa moja kwenye mechi, hata mazoezi ya siku moja hawakufanya, unafahamu. So ile hali kidogo ilifanya nani timu kidogo isicheze vizuri. Na hata mwalimu kwenye press conference ya pili kuelekea mechi ya pili alilalamikia hilo kwamba wachezaji wake hawakucheza kwa kuweka akili zote uwanjani. Nadhani sasa kidogo group inakuwa sawa sawa. Wale waliokuwa na umoma kidogo wameshakaa sawa sawa, na inawezekana kwenye mechi zinazokuja kila kitu kikabadilika.
Namtafuta Bwana Navarro hapa simuone, vipi? Na taarifa yake yote?
Ya Navarro leo hayupo. Hali ya hewa nayo imemwathiri kidogo. Ametoka mbali, safari ndefu nini, na akafika tunakocheza. So kidogo hajisikii vizuri. Yawezekana katakosa mchezo wa kesho. Michezo mingine kama atakuwa nafuu kidogo atarudi uwanjani, lakini kwa sasa leo hayupo mazoezini, amepewa mapumziko kwa sababu kidogo mwili wake unajua alirush, yani alisafiri safari ndefu. Unajua Colombia ni dunia nyingine.
Tunaelewa.
Kutoka dunia ile hadi uingie dunia hii ya kwetu, ni shughuli kidogo. Kwa hiyo mwili wake ulipata mtikisiko, na akaingia moja kwa moja kwenye kucheza. So sasa kidogo alipata uchovu ule na nini, ndo yuko anapumzika. Inshallah tutakuwa naye safari zingine huko mbele.
Wastani wa usajili ni kama sasa watu kila mmoja anaamua kutambulisha kile ambacho anacho. Kwa nini maendeleo yakoje? Tayari mmekwisha kumtambulisha Navarro, mmemtambulisha mlinda mlango Mustafa. Tuambieni sasa maendeleo mengine kutambulisha nyota wengine.
Sisi tunakuna panapowasha. Hatujikuni kwa sababu tunakucha. Unajua kuna watu wanakucha wanajikuna tu kwa sababu wanakucha, mwisho wake anajikwaruza. Anajikwaruza. Sisi tunakuna panapowasha. Kwa hiyo pamewasha pale, tumeenda kutafuta tiba kutoka Colombia, Amerika Kusini, tunakuja na Latino football. Unajua ile ni Latino football. Ya, ile ni huyu anatoka Latino world. Anakuja na soka la Kilatini. Utaliona hapa. Pamewasha pengine tumekwenda kumchukua golikipa kutoka El Merreikh ya Sudan. Kama kutakuwa na uhitaji sehemu nyingine tena patawasha, tutakuna kwa sababu kucha tunazo, lakini hatuzitumii kwa sababu tunazo. Tunatumia hadi tuwashwe.
Lakini ripoti ya mwalimu inasema mwendelezo upo kwa kuongeza nafasi nyingine.
Nafasi ipo, nafasi mwalimu anahitaji maeneo kadhaa tu machache ya kuboresha, lakini quality sio, nasema sio kwa sababu tu mtu kapatikana, no. Kwa sababu tumeona kama hii ni quality ambayo inaweza kaongeza thamani kwetu. Hivi unafahamu, una Dube, una Kipre mchezaji bora wa mwezi, una Faisal Salum Failasufi, una Inado, una sijui Ayubu Lyanga, una Sopu, una nani, una nani.
Bado
Huyo mtu mwingine ukimleta, mimi nasema kila siku unaweza kukosea ukamleta mtu kumbe yeye anamshabikia Sopu. Kwa hiyo akifika hapa
sana role model wake.
yeye anafurahia kumuona Sopu anacheza. So yeye tena anaanza kutafuta nafasi. Yeye akikaa pale anafurahi, anaridhika. Sopu noma huyu, unafahamu? Au Nado hatari. Sasa huyo mtu atakuwa atuongezee thamani. Tunataka mtu ambaye akija anasema nataka nishindane na wale. Wapambane, unafahamu? Usione tunakwenda Amerika Kusini, sio tunajua hawa wachezaji wetu hao hapa nchi nzima hao wanashabikiwa na watu. Yaani wachezaji wengine wa timu zingine zote.
Vijana wanao wanasajiliwa vijana vijana hawa.
Hawa sio vijana tu, hata wachezaji wakubwa nchi wengine wanashabikia hawa. Sasa unaweza kumleta mtu hapa anamshabikia Failasufi hapa. Akawa shabikiana hapa, cheka kaumia nitakutoka, endelea tu, endelea tu. Sasa itakuwa mambo gani? So lazima tulete watu ambao at least hata wengine hawajui, kiasi kwamba akija hapa asimuogope, ashambwe acheze naye tu. Anaweza kaja mtu mzuri sana na anaweza kawa na nia kutaka kushindana naye, lakini hatompa challenge mazoezini. Tunataka mtu ambaye akifika mazoezini akimwona ana nia ataweka mguu. Mtu mwingine ataogopa, huyu Failasufi anaogopa kuweka mguu, unajua itakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo ni hivyo, na inshallah tukipata mtu mwingine tunaendelea kutafuta maeneo mengine ya dunia. Tukashusha mtu hapa kutoka Australia, anza kashuka mtu hapa kutoka Japan, anza kashuka mtu kutoka dunia nyingine kabisa, Korea Kaskazini huko, sio hata mna yeye kwa kipanki, unamjua kimzee kiduku ule.
Namjua ule.
Unaweza kuleta mtu kutoka kwa ukamleta mtu kutoka kwa Kimu hapa, kuja na kiduku chake, anambia piga mambo hapa.
Tuonyeshe vitu hivi.
Tuoneshe vitu hapa. Mambo sana inaonekana. Mchezaji mpira mpe mpira, usimpe muda. Mpe muda wewe, muda utatoa wapi bwana wewe? Muda mpira wenyewe dakika 90 tu, utampa muda utatoa wapi?
Kama Navarro.
Dakika 15
Ngapi? On target 3.
kafanya vitu vya dakika 120. Dakika 15 vitu vya dakika 120. Umeona hivyo kwa vile? Huyo ndio mcheza mpira sasa.
Watu walitarajia kuongea lakini unaona wamenyamaza.
Mbunge limo. Sasa ukisema lete mzungu ndo vile.
Ile ndo maana halisi alete mzungu.
Lete mzungu maana yake ndo ile ndo maana lete mzungu.
Mimi kwa sijaelewa. Kwa hiyo alikuwa anasema alete mzungu alikuwa anakosea sana yule.
Walikuwa wanasema, walikuwa wanatuimbia sisi.
Walikuwa hawajajua.
Walitangulia tu, wali preempt, walituimbia sisi, walitutangulia kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo nadhani watu wameshaona sasa hivi.
Kwenye ubingwa si mnataka wa Mapinduzi.
Yes, nataka kila ubingwa. Kila mashindano tunayoshindana nataka ubingwa.
Kila mashindano mnataka ubingwa.
Kila mashindano tunayoshindana nataka ubingwa.
Wewe umeandaa vazi gani la kusherehekea ubingwa?
Yaani mimi nisherehekee ubingwa maalum kwa ajili ya Mapinduzi. Sisi ni mabingwa wa kihistoria wa mashindano. Tumeshinda mashindano mara nyingi zaidi, hamna timu iliyotufikia sisi. Sasa tuanze kuandaa tena mavazi maalum kwa ajili ya mashindano.
Watu wanakuja na suti kutoka bara hapa kwa ajili ya
Haya ni mageni kwao. Hawajazoea kushinda mashindano ya kimataifa. Haya ni ya kimataifa. Wao wamezoea kushinda mashindano ya ndani tu ambapo tunajua tunashindaje.
Haya makubwa makubwa hawajazoea.
Hawezi kushazoea, hawajazoea. Kwa hiyo ukifika unawapongeza kwamba mmefanya vizuri, umejiandaa vizuri, suti yako nzuri.
Kwa hiyo ni haki yake.
Alhamdulillah, unamsifia kijana mashallah.
Lakini ikitokea mambo akatofauti ndio dhahama tena haya.
Yakiwa tofauti vipi tena?
Yaani
Yaani umeandaa suti yako sasa siwezi kujua. Sasa anaificha ndani, huwezi kujua.
Kaitangaza hadharani kwamba nimebeba suti.
Au wametangaza?
Ahmed Ally katangaza hadharani, nimebeba, kaionyesha kabisa kwa umma. Suti hii
Hivi mtu mwenyewe ni Ahmed Ally?
Kumbe ulikuwa hujui, wewe ulikuwa unaongea kumbe vitu havimo.
Mimi sikujua kama unazungumzia. Nikajua Hussein Masanza. Nikajua Hussein Masanza.
Kabeba suti kabisa, kaionyesha mbele ya umma kwamba jamani nimekuja na suti kabisa
Ile ya wazee makoti yale.
Hiyo ni mpya.
Lakini sio yani umeipima sio size ya wazee makoti.
Sababu imekuja ikiwa
Asije kaka pewa na misomisondo.
Inawezekana.
Ile suti ya misomisondo huwezi kujua.
Kile kitambaa ukiangalia bado kinaonekana mafuta mafuta, sio ile.
Size. Hata wale sasa hivi wanavaa mashallah, lakini size yani over size unajua. Angalia size kwa zingatia size, zingatia size. Lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kuna kawaida tunajua kuna wengine wakati tunashinda ile kombe la Mapinduzi mara nyingi walikuwa wanasema mashindano madogo madogo, waliposhinda wao kombe lilitembea mikoa yote ya bara. Waliposhinda wao. Kwa hiyo kawaida sisi tunajua haya mambo, tunafahamu wanavyotamani haya mashindano. Ndio maana Bushoke aliimba na Juliana Kanyomozi wimbo fulani hivi. Anasema wanataka mapinduzi.
Mapinduzi
Nadhani umeelewa eh. Haya hawezi ya mambo. Wanajiandaa nayo kweli kweli, masuti manini manini, lakini hawawezi. Kwa hiyo tuachie.
Baba Zaka, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.